Mimi nampenda Mbowe kuliko wengine wote, ndio sababu nataka apumzike kwa heshima. Hata kuna jingine wanasema, nasikia wanasema naiona hiyo engo kwa mwenyekiti Mbowe. Mwenyekiti Mbowe mimi ameniambia zaidi ya mara 5 mwaka jana. Kwenye operation ya helicopter ameniambia zaidi ya mara 10. Moshi ameniambia, Arusha ameniambia, Dar es Salaam ameniambia. Ananiambia, bro, mimi nataka kuachia chama hichi. Jipangeni, nimechoka. Na hapa Mungu ni shahidi. Ama maneno kama anasema uongo, wazazi wangu wafe na watoto wangu wote wafe. Kaniambia zaidi ya mara 5 kwamba amechoka, anataka kuachia chama hichi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akasema kwenye democratic process katika multi party huwezi kupanga successor, watu wanaibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka, kaniambia maneno mimi mwenyekiti kabisa, na hata nikaongea siku moja, ndiko mimi na Reg Munisi, mwenyekiti akarudia hilo neno Moshi Kizi Hotel, tumetoka kwenye operation helicopter, akasema nimechoka, nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii, mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyomoyo, sijui nyemelei kazi, lakini sema nikinyemelei kazi, nasema ametoka mdogo kaka yake kamleta mdogo wake. Mngesema nyie, unaona Wachaga, mngesema nyie, nawajua nyie, mngesema nyie. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akaambia mimi sijapanga successor. Kwenye multi party democratic upangi successor. Unaacha nini process? Sasa process imejichuja. Na hatari kubwa ambayo naiona ndani ya chama ni kwamba huku chini kote demokrasia iko sawa, ila ukifika kwenye nafasi ya mwenyekiti demokrasia kidogo inakuwa na shida. Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, mpo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge, yani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela, nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge kwenda Dodoma. Honestly jamani, tusizalishane hivi. Yaani kwamba pilika zote hizi ni kwamba nataka kuwa mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huyu. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu is my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, hata ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu.